Ni kwamba ningerejea katika ukumbi wa siasa tukiangazia zaidi masuala kuhusiana na pigo ambalo taifa la Kenya lilipokea katika uchaguzi wa AUC. Na siasa za baada hilo ni kwamba Kenya ilipoteza nafasi yake kuongoza tume ya muungano wa Afrika AUC, mgombea wa Kenya Raila Odinga kibwagwa na yule wa Djibouti Mohamed Yusufu katika kinyang'anyiro hicho. Sasa lawama zikiibuka kuhusiana na kampeni yenyewe na diplomasia ya Kenya sawa na mataifa ya Afrika. Maswali yakiendelea kuibuka na kuhusiana ni wapi ambapo tulikosea, lakini pia upande wa Azimio na upande wa upinzani kukiwemo mjadala kuhusiana na kutekelezwa kwa ripoti ya NADCO miongoni mwa mengine. Lakini siasa hizi za AUC zitabadilisha vipi ama zitabadilisha masuala ya siasa kwa namna gani? Hayo ni yale ambayo tutaangazia siku hii ya leo studioni nikiwa na mbunge wa Lugari Nabii Nabwera, karibu sana.
Asante, nimefurahia kurudi tena hapa.
Karibu humu studioni, hapa ni nyumbani, wakati ambapo tunaangazia masuala ya taifa na sera za serikali. Na pia yupo daktari. Wiki jana mlinikalia sana kwamba nyinyi mlikuwa madaktari. Daktari Baraka, haujambo?
Si jambo na tuliokuambia ya tajiri yalijiri.
Karibu sana. Yalijiri. Nitawapa nafasi kuwaomboleza viongozi ambao wamefariki dunia. Nitaanzia kwako.
Asante. Nataka nichukue fursa hii kutuma rambirambi zangu kwa familia ya mwanasheria Cheptumo na ndugu yangu Moses Malulu Injendi. Wote wawili nilipata nafasi ya kufanya nao kazi. Nilifanya kazi na Cheptumo hata kabla nichaguliwe kuwa bunge. Lakini Moses Malulu Injendi na mimi tumelelewa pamoja. Sisi ni warika moja tu, yeye akiwa katika shule ya St. Peter's Mumias, nami nilikuwa nasoma Msingu, na tulikuwa marafiki, tukaenda chuo kikuu pamoja, tukaendelea kuwa marafiki. Ujuavyo amekuwa naibu ya mwenyekiti wa kamati ya elimu, ambapo pia mimi
Mmekuwa mkifanya kazi kwa karibu.
mwana kamati hiyo, na amekuwa pia mmoja ya wale wafuasi sugu wa kongamano letu la wabunge kutoka magharibi mwa Kenya.
Ehe. Poleni kwa pigo hilo, Mola awafariji wakati ambapo anafariji familia zao. Kwa dakika moja ama sekunde 30 pia nawe ndio tuingie katika masuala ya siasa.
Basi ni rambirambi zangu kama Baraka na pia wenzangu wa Umoja Summit Party ambapo mimi ni katibu mkuu, twapeana risala ya rambirambi kwa jamii hizo zote mbili na kuwaombea kwamba Mwenyezi Mungu atawatuliza na kuwaliwaza, na tuwapa pole pia wakaazi wa maeneo hayo ambao walikuwa wakiwakilishwa na hao katika bunge. Tuwapeni pole sana.
Asante kwa hilo, na Mola azilaze roho zao penye wema. Na nitarejea hapa katika siasa za taifa hili la Kenya. Wakati haya yote yanatendeka, ni kwamba taifa la Kenya lilipoteza nafasi ya kuongoza Afrika kupitia ile tume ya Umoja wa Afrika AUC, nafasi ambayo Raila Odinga alikuwa anawania. Kulingana na masuala ambayo uliona kutoka kwa kampeni zake, ni kipi kilichangia zaidi? Baadhi ya yale yalichangia sisi kupoteza.
Tulivitaja hivyo Liz, tulipokuwa hapa na wale wenzangu wawili wiki iliyopita, na tukiwa twasema kwamba tulikuwa twaona itakuwa ni kibarua kigumu kiasi, na hizo hazikuwa dhamira zetu, ulikuwa ni ule uhakiki wa matukio tu, na tukiwa tumesawazisha vitu mbalimbali tuliona kwamba ingekuwa ni vigumu. Kwanza kabisa kampeni zenyewe zilifanywa kwa njia iliyokuwa mbovu. Zilikuwa kampeni zilizosheheni majigambo, na wakati ambapo watu wanajigamba hasa katika serikali wanasahau ya kwamba kuna mabalozi wa kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wako hapa. Wanapotoa matamshi ya aina fulani fulani, Tayari watu hapa wanaandika taarifa na kuzipeleka kwao, na hata katika zile hatua za mwisho mwisho tuliweza kuona tabia mbovu ambazo zilijitokeza mitaani kule Addis Ababa, tukiona Wakenya wamejilimbikiza mitaani, waimba nyimbo, na ni nyimbo za kukejeli, nyimbo za kujisifu, nyimbo ambazo zaweza kuwafanya hata wengine ambao walikuwa tayari na mwegemeo wa upande wenu kugeuza nia na kujiondoa.
Jiondoa.
Lakini tulizungumzia pia yale mambo ya mataifa ambayo huzungumza lugha ya Kifaransa. Bila shaka kila mara wao huegemea upande mmoja, na ndivyo walivyofanya, licha ya ukweli kwamba tuko katika msimu ambao wanajaribu kujikwamua kutoka ukoloni mamboleo chini ya Mfaransa.
Umesema majigambo ni kitu ambacho kilidhihirika na kampeni zenyewe ziliendeshwa kwa njia mbovu. Viongozi wetu kuyataja yale ambayo wanapiga hatua ndani yake ilichangia?
Sijui ni hatua zipi hasa walikuwa wasema wamepiga hatua. Wajua, itikadi na itifaki za kidiplomasia zinahitaji kwamba ujumbe wa serikali unapotembelea taifa lolote lile waweze kupokelewa kwa njia ya kiungwana, waweze kukaribishwa vizuri, waweze kuzungumziwa na kuzungumshwa kwa njia ambayo ni ya heshima. Hivi kwamba sasa unapozuri taifa fulani, serikali ya huko inawapokea, awe ni rais, awe ni waziri anayehusika na masuala ya nchi za kigeni, uwe ni huu ujumbe ambao umefika huko kama ujumbe rasmi wa serikali, utapokelewa kwa njia ya heshima kuambatana na itikadi na itifaki zinavyo ahidi. Sasa ukiambiwa kwamba sisi tumeona wewe umetosha kabisa, watakwambia vitu kama hivyo, tumeona umetosha kabisa, tunaona huyu ambaye mmempendekeza ametosha kabisa. Hivyo sivyo kusema kwamba tumepiga kura, tumemuunga mkono.
Wamepiga kura. Alright.
Na mkishafika hapa, mkianza kutangaza hadharani kwamba hili taifa tayari limetunga mkono, ni kuvunja itifaki.
Alright. Ninajua uliwaona wale ambao walisafiri. Raila Odinga mwenyewe alisafiri katika mataifa mengi zaidi kuhakikisha kwamba anatafuta uungwaji mkono, ila wengi wana maswali, ni kipi ambacho ametaja kampeni yenyewe, na sio yeye peke yake, bali viongozi wanahisi ni kwamba hii kampeni iliendeshwa, lakini si kwa njia ya diplomasia, bali njia ya siasa.
Nafikiri mimi nina mawazo yangu kuhusu na hili jambo la campaign za AUC. Kwanza kuna mambo ambayo yalijitokeza ambayo inafuatana na mfumo wa siasa za ulimwengu. Ilikuwa ni wazi kwamba siasa za AUC si tu za Afrika. Kuna nchi zingine za ng'ambo ambazo ni za Uropa na haswa China, kwamba watakuwa na haja kujua nani atakuwa mwenyekiti, na watafanya lolote lile kujaribu kushawishi wapigaji kura ambao ni marais iende mrengo wao. Tangu mwanzo, na nakumbuka siku moja nilikwambia hapa, nilikuwa na tashwishi na wale waliochaguliwa kuongoza. Sing'oei, sidhani kama ana uzoefu wa mambo ya siasa za kiulimwengu. Sijajua mpaka sasa Mutua, licha ya kuwa alikuwa profesa wa mambo ya sheria, aliletwa kwa hii campaign kufanya kazi gani? Huyu aliyekuwa naibu ya gavana Nyeri, Karugu, haelewi chochote. Wengi wamesema kwamba huyu msichana anaitwa Pauline Njoroge aliletwa pale kwa masuala ya communication na mambo kama hayo, lakini pia kuna njia ile communication ya campaign za kimataifa, haswa ile ambayo ndugu yangu amesema ya kidiplomasia vile inatakiwa ifanye ikizingatia itifaki na itikadi ambayo imewekwa, ambayo mataifa ya kiulimwengu
Communication. Diplomasia yanafuata.
kabisa. Kuna masuala ambayo mambo matatu muhimu ambayo yalitendwa kinyume, aidha kwa kujua ama kutojua.
Ehe, la kwanza na la pili na la
Ya kwanza, kulikuwa na mkutano wa mataifa ya Afrika na nchi ya Uchina kuhusu masuala ya miundo misingi kule Uchina, na campaign ya AUC ikapelekwa pale. Kwa hivyo Marekani ikaangalia ikasema, ho, so China ndiye inataka kuweka huyu. From where I sit, nataka kuambia ya kwanza, kosa la kwanza, fuata na mimi.
Unadhani hilo lilichangia?
Kuna jambo ambalo watu hawajui. DRC Congo, rais wa DRC ni rafiki wa Raila Amolo Odinga. Itakuweje asimpigie kura? Shida ni hii. Wakati kumekuwa na mchafuko kule
DRC, machafuko ambayo yanaendelea mpaka siku ya leo.
ambayo inaendelea pale, huyu rais alishuku kwamba Kenya inamuunga mkono Kagame, ambaye kwa maoni yao na kujihisi kwao Kagame ndiye anawagaidi. Akapoteza rafiki. Swala
Swala la tatu tukisonga.
kuna nchi mbili hapa watu hawaelezei. Rais wa Ghana alikuja mpaka hapa, akawa na rais wa Kenya kwake kule Transmara, wakakula mbuzi. Party leader wangu akaitwa kule. Itakuweje yeye hakutupigia kura?
Umesema wahusika, namna jinsi ambavyo
Namibia. Itakuweje? Namibia is not francophone. Ghana is not francophone. Itakuweje walienda kupiga kura kule kwingine? Inarejelea jambo hili ndugu yangu amesema, kuna mambo madogo ambayo tulifanya ili waudhi marais wa kimataifa. Mambo madogo sana. Unajua wewe ni rais, unaenda kupiga kura na unaona watu wanajigamba na jina lako, utafurahia?
Ni maswali ambayo yamekuwa yakiibuka.
So hii campaign, my party leader alifanya kazi yake, lakini wale waliokuwa wanaifanya na yeye hawakuelewa jinsi ya diplomasia.
Diplomasia huendeshwa kwa
Swala nimeuliza, kuna watu wenye uzoefu katika diplomasia kama Odembo, kama Amayo. Tukianza hii, Odembo jina lake lilikuwa mahali, ilikuwaje wakakuja wakamtoa hawa wakachukua nafasi?
nadhani Odembo bado hakutoka kabisa, ila alisema.
No, but he was not given the... Unajua wewe ukiwa kama mwanadiplomasia na umepewa kikundi ambacho mwenye anaongoza hicho kikundi haelewi diplomasia, utaketi hapo tu uangalie.
Wengi wa Wakenya pia wanauliza uaminifu wetu kwa mataifa ya kigeni upo namna gani?
Yeah.
Sisi wenyewe diplomasia katika masuala ya diplomasia kutoka humu nchini hadi mataifa mengine. Kumbuka kwamba Djibouti ina consulars ama ina mabalozi wachache ikilinganishwa na taifa la Kenya, na bado hatungeafikia na idadi ambayo huyu mwana Djibouti na candidate wake waliafikia. Mahusiano yetu haswa majirani hata hapa East Africa na kule katika mataifa yale mengine barani Afrika upo namna gani?
Tukubaliane tu kwamba uongozi wetu ni uongozi finyu, uongozi finyu kabisa, ulio na dhana finyu, unajiongoza kwa njia iliyo finyu, unaongoza taifa kwa njia iliyo finyu, na inaongoza mambo ya masuala ya nchi za kigeni kwa njia iliyo finyu. Ndipo hapo kwanza tukubaliane kwamba tuna sera ya kidiplomasia ambayo inayumbayumba, na ukiwauliza wenyewe wenye kuhifadhi watakuambia vitu ambavyo havieleweki.
Mwanzo vile ambavyo amesema mheshimiwa mbunge ni kwamba jopo ambalo aliliweke hapo rais, akiwa yeye ndiye aliyokuwa kinara, lilikuwa ni jopo duni. Katika uwanja wa diplomasia, masuala ya kimataifa, watu wanajuana kwa uzoefu wa muda mrefu, uzoefu wa miaka mingi katika vikao tofauti tofauti. Tungetarajia pale tuwaone watu kama akina Dr. Mukhisa Kituyi ambaye ameweza kuwa ni chini tu kidogo kwa kiwango cha mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Mataifa.
Tungetarajia kuwaona hapo watu kama akina Amos Wako ambao wameweza kuwakilisha taifa hili katika vikao mbalimbali vya kimataifa, kuweza kutumwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kama balozi wake kule East Timor na kwingineko kwingi tu ambako hawa nafikiri hata walipokuwa wakifika kule wakikaribishwa walikuwa wanaulizwa maswali kama yuko wapi yule Amina Mohamed tulimuona na sasa yuko wapi? Yuko wapi Amos Wako? Je, Dr. Mukhisa Kituyi ni mzima, yuko huko? Hizo ni ishara za kukuonyesha kwamba una kikosi hafifu.
Kwamba tulikuwa na kikosi hafifu.
Diplomasia hatujui misingi yetu ni ipi. Diplomasia ikiwa mojawapo wa vitengo katika maswala ya kimataifa ni kitu cha nipe nikupe, ni kitu ambacho kinahusisha siasa, masuala ya kijamii na masuala ya kiuchumi katika uga wa kimataifa.
Ni kupi?
Angalia, kumekuwa ghasia kule Gaza. Rais wetu kabla ya hata kuweza kuuliza wataalam katika wizara ya mashauri ya kigeni kwamba hapa tuchukue msimamo upi, tayari kesha kimbia, kesha sema sisi tuunga mkono Israeli.
Israel.
Kuna mataifa haya ya Kiarabu yaliyo katika Afrika, na tupende tusipende, hawa tunaowaita Maghreb ni wa Afrika. Tunapofika kwenye Umoja wa Afrika wana usemi, wana kura zao na wataamua kupeana kutokana na misimamo ambayo nyinyi huchukua.
Wanaona inachukuliwa.
Tukiwa hapa vile ambavyo ametaja mheshimiwa mjumbe wa bunge, tunaangalia katika DRC kuna fujo, matata yametokea huko. Kabla hata hujazungumza na nduguzo wa Afrika wenzako, wamechukua simu moja kwa moja, wampigia rais wa Ufaransa Macron, wamuuliza tufanyeje. Ukoloni mambo leo Waafrika hawautaki.
Okay. Umesema
Haya, umeenda Marekani huko unazunguka zunguka na kujivinjari kwa kiti cha rais wa huko na kuanza kutoa kauli zingine kwa niaba ya bara la Afrika na Umoja wa Afrika, na hujapewa idhini ya kuweza kutoa matamshi ya aina hiyo. Ukiweka pamoja na vile vingine vyote ambavyo tumevichangia, lawama hii tuibebe moja kwa moja na tuiweke mlangoni pa kinara ambaye ni Rais Dr. William Samoei Ruto.
William Ruto. Na umesema hapo ndipo shida ilianzia. Lakini pia katika swala hilo wengi wanajiuliza pia katika kwenda siku za usoni ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo tunapitia hayatapitia. Kumbuka kwamba tulikuwa na kampeni ya Amina Mohamed, Balozi Amina Mohamed, ambayo pia alitafuta kujaza nafasi kama hiyo mwaka 2017 na hili limetuvika tena mwaka 2025. Ni kipi ambacho tunaweza kufanya siku za usoni kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa tofauti? Mheshimiwa Nabii, nikirejea tena kwake Baraka.
Mambo yaliyo muhimu ni kwamba hatujaelewa jinsi siasa za bara Afrika zinakaa. Mimi nimejaribu kuchukua nafasi yangu na kuangalia historia tangu AUC ikiwa kwanza kama AU ilianza mpaka sasa. Ni mara moja tu mtu ambaye si wa Kiarabu ama anayeshabikiwa na Waarabu ameongoza, na ilikuwa na wakati wa Lamin Zuma, wakati wowote. Na ukiangalia hesabu na hili ni jambo muhimu. Kuna jambo nimenena kule bungeni na alikufurahisha watu, na sina aibu kulisema na nitarudia, kwamba nchi ya Somalia is a hostile neighbor, na hata tabia walioonyesha haifurahishi kwamba tumefungua ati tutawapewa vitambulisho na tumefungua mpaka ovyo.
Mpaka
Lakini
Hawajui kwamba Kenya hii hata marais wao wanaishi hapa Eastleigh.
wanasema kura hiyo ni asiri na hawakujulikana. Na Raila Odinga
Nana nakwambia
amejaribu sana kusema kwamba
hakuna kitu ambacho kimejificha ambacho hakitafichulika na vyajulikana tu muda mfupi tu hapo baadaye.
nani, si ni wanadamu? Yeah.
Ila Raila amesema tu naomba tuwe na amani, tukubaliane.
Hatuongei vibaya. Sisi hatusemi tunataka kuleta shida ama tunafukuza mtu. Tunataka tu mjue kwamba jirani tuliye naye ni jirani hatudhamini.
Tunavitathmini. Ni asidi na kisha ni adui.
Sisi wenyewe tunadhaminiwa katika mataifa ya Afrika Mashariki, tuanzie hapo.
Yeah. Kwa hivyo ninakwambia kwamba siasa za nchi za Afrika, na lazima nchi ambazo si za Kiarabu ama si za Kiislamu zianze kujiuliza maswali katika hii hali tutaishi namna gani? Kuna wakati nilikuwa kule Uchina mwezi wa 8 na tulikuwa na kongamano kubwa la wabunge. Nilishangaa sana, wabunge wote kutoka nchi za Kiarabu walikuwa wanatuambia siasa za hizi nchi ambazo ni za Kiislamu, mtu mwenye ushawishi mkubwa sana ni ule anaongoza nchi ya Morocco. Nimekuja kuamini
Alright.
Lakini tutazame hii historia kwa upana zaidi. Turudi hata katika nyakati za Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Tutapata kulikuwa watu ambao hawakuwa Waarabu au Waislamu, watu kama Nzou Ekangaki, watu kama Edem Kodjo, hawakuwa Waarabu. Tuweza kusema labda Salim Ahmed Salim wa Tanzania alikuwa Muislamu, lakini twajua Jinping hakuwa Muislamu, hakuwa Mwarabu. Twajua Dlamini Zuma hakuwa Muislamu, hakuwa Mwarabu. Tujaribu kuunda siasa zetu za ndani kwa ndani kwa njia ya kiungwana, kwa njia ambayo inatupatia heshima, na tunapojisheheni hizo siasa tukienda nazo kwenye nyuga za kimataifa, tufike hapo pia kwa njia ya kuweza kuheshimiwa.
Niliona baadhi
Tukiwa sisi ndio taifa ambalo wasifu wetu ni wasifu wa ufisadi, ni wasifu wa wizi, ni wasifu wa kuteka nyara vijana, na wasifu wa kuwatesa, wasifu wa kuwaua, wasifu wa kuwalimbikiza katika magunia na kuwatupa katika handaki chafu chafu. Tukiwa sisi ni taifa la aina hiyo, tukiwa sisi ni taifa linalo mtusi Mkongo, Mkongo si Mwarabu, Mkongo si Muislamu, tukiwa twavumiliwa tu, nafikiri kuna jirani
umesema tubadilishe namna jinsi ambavyo taifa tulivyo katika masuala yetu na jinsi ambavyo tunaendeza ili kuaminika katika.
hii, na tuache utoto, tuache utoto. Hivi vituko, hivi visanga tulivyokuwa tukivifanya kule Addis Ababa mitaani vinasaidia. Ni taswira ipi?
Umesema hatukustahili kuwa na hiyo delegation iliyokwenda kule.
Ni ilikuwa inaenda kufanya nini? Ilikuwa ni kandanda ya Harambee Stars.
Maswali ndo hayo,
By the way, hilo jambo analolieleza ni la muhimu, la mwisho hilo, kwamba hata mimi mpaka sasa sijaelewa
watu zaidi ya 100.
tulienda kufanya, kwa sababu kule ndani unaruhusiwa tu wewe na watu wengine wawili.
Fanya nini?
Unasema majivuno yetu, majigambo yetu ni kitu ambacho tunaweza.
Lakini nilitaka niseme kitu. Kwa nini niliongelea hili jambo la Kiislamu na Waarabu? Lamin, nani alikuwa wa kwanza kuleta jina lake? Alikuwa ni rais wa Egypt wa kwanza, akafuatiwa na wa Tunisia, kabla hata East Africa, kabla South Africa, SADC. Haya, Edem Kodjo Aliletwa na nani wa Morocco?
Kwa hivyo unasema wale wana ushawishi na wanacheza siasa zao.
Wana ushawishi. Lakini jambo ambalo nakubaliana na daktari ni muhimu, na hili ndilo litasaidia Kenya mbele si leo, miaka ijayo. Kwanza lazima uaminike. Kama nchi lazima tuaminike.
Hatuaminiki. Na hatuaminiki.
Leo nikikuuliza, wacha nikuulize tu hata wewe kama mwanahabari, sisi tuko upande wa mashariki ama tuko upande wa magharibi? Sisi tuko na Uchina ama hatuko na Uchina? Leo tuko na Marekani, kesho tuko na Uchina. Tunachanganya siasa za kimataifa, na siasa za kimataifa huwa zinataka msimamo. Wacha nikuulize, kwa hili swala la Ukraine na Urusi, tuko wapi?
Na Urusi.
Ni maswali ambayo
So jambo la kwanza, kama nchi lazima tuaminike. Hilo ni
umesema uaminifu wetu uko zero.
ngoja. Jambo lingine la pili ambalo ni muhimu, nchi za kimataifa zinataka kujua, nchi zingine zinataka kujua hata mfumo wako wa siasa ni mfumo wa aina gani.
In short, mnasema mambo ambayo tumekuwa tukionyesha kutokana na jinsi ambavyo tunaendeza serikali na jinsi ambavyo siasa zetu zinakwenda yalichangia pakubwa kwa wale marais wakipiga kura kusema kwamba tutakwenda na nyinyi ama tutakwenda na nyinyi, licha ya kuwa Raila Odinga alikuwa ni candidate mzuri.
Sikiza, kuna vitengo hapo mle ndani ambavyo vinastahili kushughulikiwa. Kuna vitengo vya mambo ya afya, kuna vitengo vya mambo ya elimu, kuna vitengo vya mambo ya usalama, mambo ya uchumi na mambo mengineyo. Rudi nyumbani kwanza, uangalie we mwenyewe umejikita vipi, umejipinda vipi, unaweza kuaminiwa katika masuala ya amani, kulete suluhu wakati ambapo kuna tatizo, liwe ni tatizo la ndani kwa ndani au liwe ni tatizo baina ya mataifa mawili. Wewe tayari mwenyewe unavunja haki za binadamu kwa fujo, na tunaviona hapa nchini Kenya, na umemweka hapo mjumbe unampendekeza ambaye atatakikana ashiriki kwa pakubwa katika kutafuta suluhu kwa matatizo ya aina hiyo katika nchi nyinginezo. Ukija kwa masuala ya kiuchumi, uchumi wako unasambaratika. Kuna mambo ambayo umelete ushuru usioeleweka, ushuru mwingine unapakana na unyang'anyi, ni kama unawanyang'anya raia wako pesa ukisema kwamba ni ushuru. Huo ushuru unaupeleka katika miradi isiyoeleweka ambayo hujaifafanua. Kwa mfano, ukiangalia hivi vitu tunavyoambiwa kwamba ni ujenzi wa nyumba zilizo rahisi, tunajua ni akina nani ambao wamepewa hizo kandarasi, tunajua ni hela ngapi ambazo zimesha tolewa kama ushuru kufikia sasa, tunajua ni akina nani ambao wanatoa bidhaa ambazo zinatumika huko. Masuala kama hayo huwezi kuingia katika uwanja wa kimataifa na hujayasawazisha kwako, na unataka kwamba uwe wewe ndiye uliyepeleka mjumbe atakaye kuwa mbele. Angalia mambo ya afya, kuna matatizo ya kiafya ulimwenguni. Marekani ameshajipochoa kutoka kwenye shirika la afya ulimwenguni. Hapa kwako umeweka sera ambazo hazieleweki, raia wako hawazipendi, na utaenda kusimamia mambo ya aina hiyo katika bara la Afrika, kuwa wewe ndio mratibu wa mipango ya aina hiyo. Vitu kama hivyo ni lazima ujenge kwako kwanza, kujengeke vizuri, upeane heshima kwa raia wako, upeane heshima kwa majirani zako unapoenda kule, kama wale ambao ndugu mjumbe wa Lugari amesema kwamba walipendekezwa na huyu, walipendekezwa na wale, wanatokana na ule msemo unaosema jishinde ushinde.
Alright.
Hatujajishinda.
Asante kwa hilo. Ninajua pia ukweli ni kwamba Hiyo nafasi imekwenda. Raila Odinga amesema nitarejea huku. Hiyo jana wale ambao ni watu wake wa mawasiliano walisema kwamba anarejea polepole na atakuwa akirejea hamna kishindo chochote, na yeye mwenyewe tukamsikia akisema Wakenya wawe watulivu. Ila wito umeanza kujitokeza kuhusiana na broad based. Wengine wanasema it's time to implement NADCO report, na wengi wanajiuliza hii ni njia mojawapo ya kumnyamazisha tu Raila Odinga.
Liz, wacha nikwambie, hapa Kenya kuna wanasiasa aina tatu. Mwanasiasa wa kwanza ni ule mwanasiasa anajisimamia, ana sera zake, ana yale mambo anaamini kabisa yatamsaidia, anakuja kwa wananchi, anazungumza na wananchi, wanampigia kura. Kuna wanasiasa ambao wasiposhikiliwa na mtu mkono
Wale wa Bwana nishike mkono Bwana.
hawawezi. Na hao ndio wenye wameanza, hao ndio wameanza hizi tetezi.
Umesema ni wa bwana nishike mkono.
Wale wa Bwana, mimi ni wako Bwana, usiniache Bwana.
Usiniache.
Karibu ana wimbo
Ndivyo.
Alafu kuna watatu mabwenyenye wa siasa wengi. Hiyo bunge wewe unakujanga pale, kuna wenzangu tumekuja nao hiyo bunge mpaka sasa ukiwauliza nini iko kwa order paper ajui, lakini anakuja hapa anakunywa chai, anaweka kidole.
Ajui.
na anaondoka.
So kila mtu ana vile anakuja kwenye hiyo bunge. Mimi nataka nikwambie, na hii nataka uandike chini tena. Nimekuwa mfuasi wa Raila kwa miaka mingi sana. Wengi wa watu wanangojea aseme. Mimi naangalia kwa matamshi vile anayapanga, naangalia kwa uso vile anavyoongea, ninamwangalia hata kule anakotembea, na nitajua what is coming.
What is coming, Mwesh?
Kwa hili wale wanatetezi kwamba sijui apewe nini wataibika.
Alright, mimi
This one I can tell you. Hao watetezi,
ila kutokana na kusoma kwako ningependa kuelewa.
hao watetezi wale wa kushikwa mkono, they better prepare. We are going into an election, hakuna mtu atawashika mkono.
Okay.
I can tell you for free. Wale watu wa kushikwa mkono waanze kujipanga.
Wale wa kusema mimi ni wako.
I think nilimsikiza my party leader juzi kuna mambo matatu aliyatumia, haitumii kwa urahisi, and he was sending a message, lakini hawasikii. For the first time alisema William has a pure heart. Akatumia the word pure. Si rahisi atumie hiyo.
Lakini hatujui ni purity ya nini.
Mimi nakwambia
Kunaweza kuwa purity,
Najua muda unasonga ndio maana.
the connotation mimi naielewa.
kunaweza kuwa purity ya uzuri na pia purity ya ubaya. Inaweza kuwa pure water, inaweza kuwa pure sulfuric acid, pure.
Alright. Mwache amalizie kisha turejee hapa kwako kwa hiyo purity.
Ya pili, yes, ya pili akasema watu wanataka kutoa lawama, wasiwahi toa lawama. Uamuzi ulikuwa wangu na kuna vile ninajua. Pia nimeangalia vile kamati, vile mambo yamepangwa bungeni jana na leo.
Bungeni manake kamati zina.
Wale watetezi watafute kitu kingine cha kufanya. I can tell you they will be disappointed this time. Watafute kitu cha kufanya.
Ina maana
Mtu aende atumikie watu yake. Tafadhali ninawaomba, let people work.
umesema it's going to be messy soon. Ninajua kamati, ninauliza hivyo manake unasema there is something you know.
Which messy? Which messy? Wacha nikuulize. Nimekuwa nikiuliza mwenzangu mmoja leo. Unataka baba aje abadilishe nini ile wewe umeshindwa kubadilisha?
Swali nzuri. Ninajua
Na mbona wewe usibadilishe, unangoja baba? Na angeenda, nani angebadilisha?
katika hili pia Barak, Daktari Barak, ninajua pia kuna wale ambao wanasema kuwa Raila ana options na ni ukweli anazo katika siasa, kuanzia kufanya kazi na either arudi Azimio, aamue kukaa na serikali na pia aamue wengine ama kuchant his way forward peke yake.
Sasa kwanza nimeona watu ambao wanahangaika kwamba Raila Odinga arejeapo hapo afanye nini, ni watu wa Kenya Kwanza. Hao ndio watu ambao nimewasikia sana sana wakisema kwamba serikali ipanuliwe, kwamba Raila apewe nafasi ya kuwa waziri mkuu, kwamba turudi pale kwa NADCO, na hiyo NADCO itungwe iwe kama ni sheria, kisha baada ya hapo Raila apewe wadhifa hapo. Ni vitu vya kushangaza tu, kwa sababu wao walichaguliwa. Hata hii serikali ambayo tunaambiwa kwamba ni serikali pana, ni serikali ambayo imejiunda kwa miundo na misingi isiyo ambatana na katiba na sheria iliyopo, kwa sababu iwapo ukweli Rais Ruto yuasema kwamba hii ni serikali shirikishi na inawashirikisha wale wengine walio katika upinzani au katika vyama tofauti na chama chake na mseto wake uliochaguliwa, tungekuwa twatarajia kwamba kufikia wakati huu awe tayari ameshafikisha mustakabali mbele ya msajili mkuu wa vyama vya kisiasa nchini na kusema kwamba sasa sisi tuko na ushirika na mustakabali wa baada ya uchaguzi. Ni vitu vya kutendwa na serikali ambayo iko na udhaifu na unyonge na haipendi kuona upinzani wa aina yoyote, haipendi kusikia sauti, kauli au mlio tofauti, na ndipo sasa wanaanza kufadhaika. Na kufikia hapo twaweza kuona ni kana kwamba kuna ukweli wa kiasi kikubwa tu kwamba walikuwa wakiona kwamba kule kwenda Addis Ababa ni kama kutumia farasi ule wa Troy kumpeleka Raila nje ili sasa anyamaze, wapate nafasi pariwanja ya kuweza kufanya yote yale wanayotaka kufanya pasi na yule jalali ambaye huuliza maswali.
Ambaye anauliza maswali.
Hivi basi arejea hapo, na huyu ni mjumbe wake, ni mtume huyu mjumbe, ende akamwambie Jalali Raila ya kwamba Wakenya wamechoka na hii serikali iliyopo, na akamwambie pia kwamba la kuvunda halina ubani, na iwapo yeye atakubali kwamba yeye ndiye manukato ambayo yatatakasa uozo na uvundo unaotoka pande hiyo, athari za huo uvundo, uozo na uovu zitakuwa kubwa sana kwake, na atapoteza ule umaarufu ambao amekuwa nao katika miaka yoyote.
Okay. La kuvu.
Na nadhani kwamba yeye ana kipawa cha kuona mbele na kwamba hatakubali kushirikishwa katika huo uozo na uvundo.
Okay, asante kwa hilo pia. Ninajua ninakamilishia kwako kwa dakika moja tu hivi kuhusiana na hilo, na siasa za ODM zitakuwa na mwelekeo tofauti.
Unajua mwelekeo gani? Unajua baba hakustaafu. Baba alichukua likizo. Right? Arejewapo
Lakini akiondoka watu kama Sakaja akaacha amesema inawezekana.
hapana, hiyo ilikuwa spur of the moment. Na uandike tena chini nakwambia leo.
Niko na sekunde 30.
Ilikuwa porojo tu.
Ilikuwa porojo. Sakaja hawezi kuwa candidate ya ODM in Nairobi. In Nairobi. Wewe unajua baba vizuri kweli.
Ilikuwa porojo tu kidogo.
Umesema
Hiyo ilikuwa ni porojo, ilikuwa na haja yake wakati huo.
tuna kwa wakati huu.
La muhimu ni kwamba atarejea kwenye chama na sisi tutachukua msimamo kama chama ambao ni msimamo wa kusaidia Mkenya.
Period.
Hivi karibuni. Asanteni sana nyinyi wawili kupata nafasi. Namwona Daktari Baraka akicheka zaidi wakati amesikia lilikuwa porojo tu. Asante Nabii Mheshimiwa, asante pia daktari kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo katika ukumbi wa siasa. Siku nyingine bado siasa zinaendelea, manake siasa haziishi na pia sera tunachanganua katika kipindi hiki.
Ile nilitaka nimalize nayo ni kwamba shida niliyo nayo na Kenya hii ni kwamba mtu unasema serikali ya Ruto ni mbaya, ni ukweli, lakini huwezi ukanieleza kwamba Rigathi can be an alternative na kundi lake.
We.
No, no, not for me.
Kitu tunachojua ni yule mwovu, ile serikali mbovu ile iondolewe.
Not for me.
Kisha baadaye tutazungumzia wale wanaostahili kuingia kwa hiyo nafasi.
No,
Wiki ijayo nyinyi wawili na wengineo nitawaita katika
Tutafika hapo, bali kwamba hiki tukiondoa,
daktari, huwezi enda kwa siasa.
ninajua siwezi kukamilisha nyinyi wawili.
Hiyo ndio shida Gen Z walikuwa nayo. Wanasema tutaki and have no utaki na unataka nini?
Asanteni kwa nitafika katika hilo, maanake karata hizi zinaendelea
You must have an alternative.
tutafika hapo.
kuchezwa na daktari atakuwepo na pia wewe utakuwepo kuiangazia haya na mengine mengi.
Inshallah.
Na kamilishia hapo awamu hii ya ukumbi wa siasa. Saa 3 watakuwepo hapa Linda Lela, Victor Muyaka na wakiangazia mengine zaidi. Jina langu Elizabeth Mutuku, zidi kutegea runinga hii ya TV47.